Na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Imamul mursalin fidaka ruhi wa arwahul a'immati wad-du'ati rasulul alamin fidaka irdi wa a'radul ahibbati wat-tuqati wa ya taj at-tuqa tafdika nafsi wa nafsu uli ar-ri'asati wal-wulati فعرضك عرضنا ورؤاك فينا بمنزلة الشهادة والصلاة ولو سفكت دمانا ما قضينا وفاءك والحقوق الواجبات. Ndugu Waislamu, siku zote mtu unaweza mdanganya, lakini kamwe hakuna njia ya kumdanganya mtu kwamba moto hauchomi, bali moto huleta baridi. Bila shaka hata mtu huyo awe mjinga kiasi gani, kwa hilo atakupinga. Kweli tunaweza wadanganya watu, lakini hata kama mtu utamdanganya kumwambia mwezi ndo jua au jua ndo mwezi, hauwezi mdanganya akashindwa kutofautisha pia baina usiku na mchana. Ni kweli tuweza danganya watu, lakini hakuna njia waweza mdanganya mtu kamwambia ardhi ni mbingu na mbingu ni ardhi. Kuna mambo mengine maadui wetu wanajitahidi kuwadanganya watu, lakini watu waliodanganyika jana, siku inayofuatia wanajua ukweli. Zama ambazo kwamba tuishi nazo ni zama ambazo kwamba maadui ni wengi, na maadui wanatumia kila njia kupiga vita dini ya Kiislamu. Wanatumia pesa, wanatumia maneno, wanatumia media, na wengi utapata kiuhalisia wamechukia Uislamu kwa yale ambayo kwamba wanaonesha kupitia kwa media. Hawajachukia Uislamu kwa kuwa wameusoma Uislamu wakaona Uislamu uko na kasoro na uko na shida. Bila shaka kadri siku zaenda, yule ambaye kwamba ameuchukia Uislamu kwa kuwa ameona katika media Uislamu ni dini ya kumwaga damu, ni dini isiyokuwa na huruma, ni dini isiyokuwa na utu. Lakini baada ya kuwa watu wamekuwa ni wenye kusoma na kutafuta uhakika ya dini ya Kiislamu, wamekuja wale ambao kwamba walikuwa wakichukia na wamekuwa ni wenye kuikumbatia dini hii. Ndo hali zinaendelea hivyo. Vita vimekuwa vingi, wakadhania wakipiga Waislamu Uislamu utaisha, wakadhania wakiwatusi Waislamu Uislamu utaisha, wakadhania wakiwaudhi Waislamu Uislamu utaisha. Lakini watabakia vile vile, watambue ya kuwa maadamu dini hii si dini ya kiumbe, hakuna njia wao wataweza kuimaliza, na mpaka siku ile wataweza kumpiga muumba au kumpiga vita yule aliyeumba dini hii, ndio hapo wataweza kuimaliza dini hii. Mtume alitiliwa sumu na akafariki kutokamana na hiyo sumu. Lakini kufariki Mtume Muhammad, dini iliisha? La, iliendelea. Saa hii twamtaja, twampenda, tuko tayari kumwaga damu yetu kwa ajili yake, pamoja na kuwa imemalizika zaidi ya miaka 1441, na bado tunavyompenda ni kana kwamba yuko na sisi. Ni masiku machache tu ameweza kufanyiwa istihzai na kufanyiwa sukhuria na kufanyiwa dharau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli tulitarajia nchi ambazo kwamba ni za Kiislamu zitaweza kuonesha hisia zao kwa jambo kama hili, lakini zile nchi ambazo kwamba tunaziita za kikafiri ndo zikaweza kuonesha hisia na kuchukua hatua na kufanya hadi maandamano, kwa kuwa jambo lililofanywa ni jambo ambalo kwamba waliofanya wameona ni lepesi, lakini watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim.
Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kuweza kuwabainishia wasiokuwa Waislamu ni namna gani sisi tumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hayuko na sisi kwa miaka yote hiyo, lakini leo akiudhiwa sisi tunaweza kuonesha mapenzi yetu kwake yeye. Je, angekuwa na sisi saa hii, ni kitu gani kizuri tungeweza kukifanya na ni hatua gani ambayo kwamba inastahiki tungeweza kuichukua? Ndugu Waislamu, watu wamebakia wanadanganywa kila wakati, lakini saa hii imefika wakati wa kila mmoja kutafuta ukweli uko wapi. Hatuwaambii Uislamu ni mzuri wala hatuwaambii Ukristo ni mbaya, lakini nitawaambia ukitaka kujua Uislamu someni Qur'an, mtajua Uislamu ubaya wake na uzuri wake. Na ukitaka kujua kwamba Ukristo ni mbaya ama ni mzuri, la, tusije kuangalia kwa Qur'an, tukiangalia kwa Bible yenu tu tutajua kwamba Ukristo ni mbaya na si mzuri. Na mpaka leo nilikariri na nabakia na kariri na kurudia, hakuna aya yoyote wala hakuna andiko lolote kwa kitabu chochote inayosema kwamba Ukristo ni dini, isipokuwa ni propaganda watu wapangwa. Na mimi nilisema yoyote ambayo kwamba yuko na andiko hilo alete, lakini katika Qur'an utapata maandishi mingi na aya nyingi yaongelea kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, na kuthibitisha ni dini ya Mungu ndo mpaka leo, pamoja na dini hii kupigwa vita na watu wengi, badala waliokuwa katika dini hii wapungue, imebadilika, imekuwa watu wazidi. Kama kweli hii ni dini ya propaganda na ni dini isiyokuwa na mwelekeo na sio dini ya Allah, bila shaka kwa maadui waliokuwa wengi kwa dini hii, basi wengi wetu tungekuwa tushaiacha dini hii. Lakini ni dini ya haki isiyokuwa na shaka ndani yake. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu gani amewafanya watu hawa? Amewaudhi kwa lipi? Amewaharibia lipi? Amewatendea ovu lipi? Amewatusi wapi? Mbona leo imekuwa maudhi yao hawatosheki kwa maudhi yao, mpaka wamekuwa wako tayari na wanatetea, wanasema uhuru wa kuongea, wako tayari kumtusi yule ambaye kwamba amekufa na yuko kaburini. Fa'lamu ilma yaqin anna sukhriyatakum wa istihza'akum min nabiyina sallallahu alayhi wasallam la yadhurruhu fi qalilin wala kathir wala qabilin wala dabir fa inna Allaha qad zakkahu wa a'la sha'na. Eleweni ya kuwa maudhi yenu, dharau zenu, matusi yenu kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hadhuriki kwa kichache wala kwa kingi, hapunguki kwa chochote, isipokuwa kadri munapofanya maovu yenu ndo kadri munakuwa munawasababishia wengine kuamini kwamba dini hii ndiyo dini sahihi. Ndo kutokea majuzi wa mtusi mtume na waongee wanavyoongea, mpaka leo unapata Waislamu wanazidi na watu wanazidi kusilimu, kwa sababu siku zote watu wamepewa akili, watu wamepewa akili na watu wanapima kila kitu. Sasa eleweni ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah shamuinusha daraja yake, Allah shamtukuza. Miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma, ikiwa sijakosea, ilitokea kisanga cha New Zealand. New Zealand waliuawa watu 50 wakiwa ndani ya msikiti wanaswali, tena siku ya Ijumaa, na mtu akaja kuwavamia kuwa mimi nia ya risasi. Yule mtu kitu cha kwanza aliambiwa labda ana upungufu wa akili, alipelekwa hospitali kufanyaje? Kupimwa akili. Ameua watu 50 ndani ya msikiti, hakuitwa yule ni terrorist wala hakuitwa yule ni mtu wa hamasa kali, pamoja na kuwa watu 50 wameuawa, lakini Waislamu kwao ni sawa sawa na kuku, hawana thamani. Lakini leo mtu yuatoka kwa ushipavu na ujasiri ya mtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo anatokea kijana wa Kiislamu Anachukua hatua kummaliza mtu kama huyu. Hakupimwa huyu kwamba ana upungufu wa akili ama akili yake iko nzima, moja kwa moja aliuawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Muislamu. Sisemi alichokifanya ni sahihi ama si sahihi, isipokuwa mizani inatuambia ukweli uko wapi. Mbona yule aliyoua watu 50 alipimwa kwanza akili? Mbona huyu aliyemchinja huyo mwalimu hakupimwa akili? Mbona yule aliua watu 50 mpaka leo yuko ndani amefungwa? Mbona huyu Muislamu aliyomuua mwalimu ameuawa kwa haraka kabla kujulikana? Mbona amechukua hatua hiyo na kwa nini? Na akili yake ikoje? Hii yote inatubainishia nini Waislamu? Inatubainishia humul aduwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Hao ni maadui wenu, kuweni na hadhari na wao. Allah anatuambia hao ni maadui kwetu. Leo atoke shekhe wa Kiislamu aseme Banu Israil, Waisraeli ni ndugu zetu, Waisraeli ni jamaa zetu, Mayahudi ni rafiki zetu, Manaswara ni watu yafaa tupendane nao. Kwa hivyo tukusadikishe wewe ama tumsadikishe Allah aliyosema humul aduwu fahdharhum, hao ni maadui kwenu, kuweni na hadhari na wao. Leo maadui zetu wamepata nguvu kutupiga sisi kupitia mali yetu, na kwa sababu hatuelewi tutabakia silaha ni sisi tuwapatia pesa watengeze, kisha silaha hizo wao ndo watupige nazo. Mali yatoka kwetu, petroli, dhahabu, kila kitu, wao wapate nguvu watupige sisi. Pindi wao watakosewa wafanywe mabaya, mbio viongozi wa Kiislamu watapeana pole, watapiga magoti waombe radhi na msamaha. Lakini pindi anapokosewa mtume wetu, viongozi wetu wote wamefunga midomo yao. Hii inatupatia fikra gani? Baada ya kuwa Allah amesema kuongelea wanafik waliposema yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall walillahi al'izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah amesema izza iko kwa Allah na mtume wake na waumini, lakini izza yetu iko wapi? Tuko na izza gani wakati dini yetu ikitoa dosari tufunga ndimi zetu, na wakati wao wakikosewa sisi twabembeleza na kuomba msamaha? Ikiwa wao wakikosewa tutaomba msamaha, basi ni lazima sisi tukikosewa pia wao watuombe msamaha na tutake radhi, kwa sababu yote ni makosa na sote tuko na haki, na hii ni dini yetu, haifai kwa namna yoyote kuchezewa. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nur, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima mwangaza wa Allah kupitia vinywa vyao. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba imetoka kwa Allah na ndiyo mwangaza na ndiyo nuru. Kwa hivyo wao wanataka kuizima nuru hii kwa midomo yao. Eleweni ya kuwa watu wote, ulimwengu wote, ukifanya maandamano kupulizia jua ili lizime mwangaza wake, hakuna njia isipokuwa koo zitakauka, na kama mtaendelea mwisho mtafariki aliyekuwa jua la waka vile vile, na wala halibadilishi mwangaza wake. Na hii ikiwa ni kwa kiumbe ambacho kwamba ni jua, je, kwa dini ya Allah? Allah ashasema wallahu mutimmu nuri, na yeye Allah ataitimiza nuru yake. Wanapiga vita Qur'an. Qur'an imewakosea nini? Leo unapata mtu yararua Qur'an, yuichoma Qur'an, yuikanyaga Qur'an. Qur'an ina shida gani? Lau wangekuwa na akili wangeisoma Qur'an wakatambua yale maneno ni ya Mungu, yako na thamani. Lakini leo sisi Waislamu, pamoja na kuwa uwezo huo tuko nao, hatuwezi keti tukapoteza akili zetu kwa kutafuta Bible ziko wapi tuzichane na tuzikate. La, lengo si sisi kukata Bible, lengo ni sisi kuwaelewesha hao wanaoifuata Bible, hii Bible iko na kasoro kiasi gani. Ndio ukaona kila waleo wakiekelewa mjadala na wakifanya mdohalo, unapata watu wengi wanasilimu kwa kugundua yale yaliyofichwa na viongozi wao makanisani.
Pindi wanapobainishiwa na watu na yamo ndani ya vitabu vyao ambao kwamba ni Bible. Kwa hiyo Waislamu hao watakuzima nuru ya Allah na hawawezi. Aya nyingine Allah sema yuriduna an yutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Allah kwa ndimi zao. Qur'an ni nuru ya Allah pia. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, tumewateremshia nini nuru iliyokuwa wazi. Waislamu, Qur'ani ni nuru, na bila shaka ukiwa na nuru hautatembea katika giza. Tunawaambia maadui wa Waislamu waisome Qur'ani, watapata kujua ukweli uko wapi. Hatuwaambii pendeni Uislamu, hatuwaambii pendeni Qur'an, tuwaambie isomeni Qur'an mutafute ukweli. Na siku zote mtu akitaka kujua ukweli, Allah atamuelekeza kwa huo ambao kwamba ni ukweli. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah akasema wayaba Allah, na Allah amekataa kabisa. Hili linatupatia matumaini na faraja, kutujulisha kwamba maadui wakithiri watakapokithiri, wapige vita dini ya Kiislamu watakapopiga, lakini Allah amesema haiwezekani wao kumaliza Uislamu. Wayaba Allah, anakataa Allah. Kwa nini? Illa yutimma nura, isipokuwa itimie nuru yake. Miaka 50 nyuma ilikuwa Waislamu Amerika wanahesabika kwa vidole vya kiganja, lakini leo wanatuficha, lakini utapata 80% Amerika ni Waislamu. Ni nani alijua kwamba yale aliongelea rais wa Ufaransa kwamba Ufaransa watafanya maandamano kiasi kile? Hii ni kuonesha na kuwajulisha kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba unazidi kuendelea na ni dini ya Mungu, na yoyote anayetaka haki bila shaka ataipata. Kwa hivyo wafahamu hawawezi kuzima nuru ya Allah tabaraka wa taala. Allah ni lazima akamilishe hii nuru ya dini ya Kiislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema hakuna sehemu yoyote inaofika mwangaza wa jua isipokuwa sehemu hiyo dini ya Kiislamu pia itafika, na hatuna shaka itafika. Sisi dini yetu imetuamrisha tusimlazimishe mtu awe Muislamu. La ikraha fi din. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu ni dini sahihi, na kitu ambacho kwamba ni sahihi usimlazimishe mtu. Akikipinga leo, kesho atakikubali tu lazima. Lakini kwa sababu dini zingine si sahihi, ndio utaona watu wawekewa vikwazo, watu walazimishwa, watu wapiganiwa wakufuru, kama hawa Mayahudi na Wanasara watulazimisha sisi tukufuru kwa sababu wanajua tuko katika dini ya haki. Kwani sisi tulilazimishwa tuwe Waislamu? Yule ambaye kwamba yaslimu amelazimishwa awe Muislamu? La, dini yetu inatuambia la ikraha fi din, hakuna kulazimisha, hakuna ulazimishaji katika dini. Mtu mbainishie haki, asipoikubali haki leo usikate tamaa na yeye, huenda siku za vishogoni yeye akaikubali haki. Na hilo tunaliona kwa uhalisia wa maisha yetu. Wa itfa'u dhawi shamsi adna liraghibin wa aisaru min itfa'i nuri shari'ati, na kuzima mwangaza wa jua ni wepesi kwa mtu anayetaka hivyo, pamoja na kuwa hawezi fikia malengo hayo. Lakini kuzima mwangaza wa dini bila shaka hakuna ambaye kwamba ataweza kufanya jambo hilo. Sikieni maneno haya, sikutaka kutoa maneno mengi katika Qur'an na hadith, pamoja na kuwa Muislamu yotosheka na dalili moja na mbili katika Qur'an na hadith, lakini sikieni maneno ya Allah, kisha niwapatie maneno ya huyu mmoja katika wazungu yuko London, anaitwa Michael Hart. Michael yosema nini kuhusu Uislamu? Haya ni maneno ya haki kabisa, yamesemwa na mtu muungwana. Allah shasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatoacha, wataendelea kuwapiga vita nyinyi mpaka wawatoe katika dini yenu iwapo wataweza. Bali Allah sema waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau mutakufuru kama walivyokufuru ili muwe sawa. Allah sema in yathqafukum yakunu lakum a'daa wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu' wa waddu law takfurun, wakikutana na nyinyi na wakapata uwezo wa kuadhibu nyinyi, Yakunu lakum a'daa, watakuwa maadui zenu. Wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, na watakunjua mikono yao kwenu nyinyi kwa maovu na matusi na machafu. Ndo hawakutosheka kututusi sisi. Sasa hii wameona sisi la tumtusi mtume wao, lakini hilo halimdhuru mtume wetu, bali dini yetu ndio inazidi kupanda daraja na watu wanazidi kuingia. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhanie ni shari kwenu, bali ni khairi kwenu. Angalia Michael anasemaje, sikia. Qadha 28 aman yuallifu fi kitab ismuhu al-udhama'u al-mi'a. Ametumia 28 good years anaandika na kualif kitabu ambacho kwamba unwani yake imeitwa Watu Wakubwa 100. Watu wakubwa ulimwenguni 100 ni kina nani? Katika kitabu hicho wanasema mwenye kuandika, wa baada an tamma ta'lifuhu a'lana fi muhadharatin lahu fi London an a'zami shakhsiyatin fi at-tarikh. Alipomaliza kuandika kitabu hicho alitoa ilani akatangaza katika muhadhara wake aliofanya London, kuambia watu, wakana aljamhur yusfiru alayhi wa yuqati'uhu bilihtijaj was-surakhi likay la yatimma hadithuhu. Watu walikuwa wakipiga fujo ili huyu asimalize kuongea, lakini ni lipi aliloliongea katika muhadhara wake huu aliofanya London? Mtu huyu anaitwa Michael aliotunga kitabu Watu Wakubwa Ulimwenguni, watu 100 ambao kwamba ni wakubwa. Asema waqafa ar-rajulu fi qaryatin saghiratin hiya Makkah. Sikia, mtu amesimama katika kijiji kidogo kinaitwa Makka. Qala linnasi fiha ana rasulullah ilaykum. Mtu huyo aliwaambia watu, mimi ni mtume kwenu nyinyi, nimetumilizwa na Allah. Mtu ambaye kwamba ni yatima, hana baba wala mama, si tajiri bali ni fakiri, ni maskini, aambia watu mimi ni mtume kwenu nyinyi, nimetumilizwa na Allah. Ji'tu liutammima lakum makarima al-akhlaq, nimekuja kutimisha kwenu nyinyi tabia njema. Faamana ma'ahu arba'un, alipoanza ulinganizi wake waliamini watu wanne tu. Kwanza ni mke wake Ali ibn Abi Talib, Abu Quhafa, Abu Bakar radhiyallahu anhu na Uthman ibn Affan. Watu wanne tu kwanza walislimu na kumwamini. Asema walana ba'da mururi 1040 ama adadu almuslimina tajawaza almilyari wa nisf. Na sahihi baada kumalizika miaka 1400 idadi ya Waislamu ni zaidi ya mamilioni au milioni na nusu. Alianza na watu wanne, sasa ni zaidi ya mamilioni. Asema wa kullu yawmin fi izdiyad, na kila siku Waislamu wanazidi. Sikia maneno ya mwisho haya, asema fala yumkinu an yakuna kadhiba li'annahu laysa hunaka kidhbatun ta'ishu 1040 sana. Kwa hivyo jambo hili haliwezekani kuwa la urongo, kwa sababu siku zote urongo hauketi muda mrefu. Urongo waisha haraka sana. Na sikwambii mfano ni upi, keti ufikirie ni vitu gani tumedanganywa. Fanyeni, yataka kutengenezwa kitu fulani, tubakia tukipanga malaini kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu tutataka kufanya kitu fulani. Sasa baada ya miezi mitatu minne kitu hicho kishasahaulika. Siku zote urongo hauketi muda mrefu, lakini huyu miaka 1400 mpaka leo watu wazidi kuingia katika Uislamu. Sasa Michael anasema haiwezekani hii kuwa ni urongo. Wala yumkinu li ahadin an yakhda'a akthara min milyari wa nisfi insanin. Na pia haiwezekani mtu hata awe hodari vipi hawezi kudanganya watu milioni 1.5. Ni nani waweza kudanganya watu milioni 1? Utadanganya wawili, watatu, 10, lakini watu milioni 1 wadanganye? Wewe hauna uwezo huo kuweza kudanganya watu wote. Asema amrun akhar, jambo lingine zaidi la kuonesha kwamba dini hii ni sahihi. Jambo la kwanza, miaka 1400 bado dini hii inaendelea kuonesha ni dini ya haki. Jambo la pili, Watu zaidi ya mamilioni wanazidi kuslimu. Bila shaka kama dini hii ya urongo hawezi Mtume Muhammad kudanganya watu wote milioni na zaidi. Asema jambo lingine, raghma mururi hadha az-zamanu at-tawil hunaka almalayin min almuslimina musta'idina litadhiya min anfusihim fi sabili kalimati tamassu nabiyihim. Asema jambo lingine, saa hii pamoja na kuwa imemalizika miaka 1400, Waislamu hawa wote mamilioni wako tayari kujitolea muhanga kwa kutoa nafsi zao kwa njia mtume wao asikosewe wala asiguswe. Mwelewa kwa nini watu wamesilimu Faransa? Kwa sababu walijiuliza swali, huyu kijana amemuua nafsi zake akafariki, kwa nini? Sasa hii kwa nini ndio inazalisha kufanya research, alafu mtu yajua ukweli ni gani. Waislamu wote hawa wao wamedanganywa, wako tayari wao kutoa nafsi zao kwa ajili ya mtume ambao kwamba shafariki miaka 1400 nyuma. Sikieni zaidi msumari na upigilia katika kidonda. Anasema fahal hunaka masihiyun wahidun au yahudiyun wahidun yaf'alu dhalika min ajli nabiyihi au hatta rabbah. Je, kuna mtu ambaye kwamba ni Myahudi au Mnasara yuweza fanya hivyo kwa ajili ya mtume wake au hata kwa ajili ya Mola wake? Kuna mtu Myahudi ama Mnasara yuko tayari atoe nafsi yake kwa ajili ya mtume wake akikosewa, au hata kwa ajili ya Mola wake? Ameuliza swali hili kuonesha hakuna. Asema innahu a'zamu shakhsiyatin fi tarikhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika huyo ni mtu mkubwa kabisa katika history nzima, hapatikani mtu mkubwa kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno anasema mtu anaitwa Michael kwa kitabu chake. Tunamwambia antaqahu Allahu alladhi antaqa kulla shay, Allah amemtamsha, amemfanya aongee, na Allah yuko na uwezo kufanya kitu chochote kiweze kuongea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, nitamaliza na kisa hichi kilichotajwa katika kitabu Ad-Durar al-Kamina, kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali, ametaja hichi kisa, na nitatoa baadhi ya maneno ya mmoja katika watu ambao kwamba ni hao hao wa Amerika kuongelea jambo la dini ya Kiislamu. Kufunga hotuba yangu, najua time zimesonga, lakini ni mambo muhimu haya niwaeleze. Dhakara Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi fi ad-Durar al-Kamina anna ba'd umara al-Ma'ul tanassara fahadara indahum jama'atun min kibari an-nasara wal-Ma'ul. Anasema baadhi ya viongozi wa kikundi cha Maul wameingia katika dini ya Kinasara, yani wamekuwa Wakristo. Hao viongozi wakaja kikundi katika wakubwa wa Manasara, yani wakubwa wa Wakristo na wakubwa wa kikundi hichi cha Maul. Mmoja katika hao wakubwa akawa fajala ahaduhum yaskharu minan nabii sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika hao watu wakubwa katika Wakristo na Maul, kikundi cha Maul, mmoja wao ikawa anamfanyia mtume maskhara, anamuongelea mtume kwa kumtweza na kumdharau na kumkejeli. Wabijiwarihim kalbu saidin, na pembezoni mwa hawa watu, huyo misimamo yuongelesha watu wake, yuongelesha viongozi wenzake, pembezoni kuna umbwa ambao kwamba amewekwa ni wa kuwinda wanyama. Fawathaba alkalbu ala sabi fakhamashahu wa khadashahu fi wajhihi thumma khallasuhu min. Huyu umbwa alipokuwa huyu jamaa ameanza kumtusi mtume, kumkejeli mtume, Kumdharau Mtume. Alienda mbio kumrukia jamaa huyu, amuume katika uso wake, amuume kabisa, kwa sababu anamtukana Mtume. Jamaa wako pale wakaweza kumziwia yule mbwa na kumweka mbali na huyu mtu. Kisha hawa hawa majamaa waliomziwia huyu mbwa, sisemi mimi, hawa hawa majamaa wakasema, faqala ba'dhu alhadirina hadha bikalamika fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wale watu wako pale wakamwambia huyu mtu, huyu mbwa amekuja ataka kukuuma kwa sababu wewe wamfanyia dharau Muhammad, wewe wamkejeli Muhammad, wewe wamfanyia maskhara Muhammad. Eleweni kwamba hao wanaosema hivi ni manasara, si Waislamu. Lakini huyu aliambiwa maneno haya akasema, kalla bal hadha alkalbu azizun nafsi raani ushiru biyadi fadhanna anni uridu an adriba. Akasema la, huyu mbwa hajakuja kunitaka kuniuma kwa sababu mimi namtusi Muhammad, mimi namkejeli Muhammad. La, amekuja kutaka kuniuma kwa sababu ameona na ishara ya kidole akadhania nataka kumpiga yeye, sasa amekuja kunichukulia hatua. Thumma aada yaskharu wa yastahzi'u wa yutilu fi dhalik, akarudia tena kumfanyia istihza, kejeli, dharau, maskhara Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawathaba alkalbu marratan ukhra faqabada ala zardamatihi tahta hulqumihi wa mawdi'i bal'ihi fakhtala'aha wakhtala'aha famata min hini. Akasema alipoendelea kumtusi Mtume, ule mbwa alikuja kwa haraka na akaweza kuuma hii sehemu ya hapa hadi kuingoa, na yule jamaa akafa wakati huo huo. Wa aslama bisababi dhalika nahwu 40,000 min almaul. Kwa sababu hiyo wengi katika kikundi cha Maul, zaidi ya watu 40,000 walislimu kwa sababu hiyo. Kalbun yantasiru min rasulillahi wa yaghdab fa akhbirni mata taghdab. Umbwa anakasirika na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona wewe ukasiriki, huudhiki, hubabaiki? Bali Waislamu wengine waona ni jambo la kawaida. Leo mtu asema uhuru wa kujieleza ama uhuru wa kueleza. Mfalme yupi katika nchi ya Saudia atatusiwa na yoyote katika watu atamwacha hivi hivi? Bila shaka atachukuliwa tuendane apotee huko. Kiongozi yupi katika nchi yetu hii atakubali yoyote amuongelee vibaya kwa madai ya uhuru wa kujieleza? Ikiwa sisi hatukubali na hakuna anayekubali, basi ni aula watu wawe na adabu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha lirrusuli lam taghdab fa akhbirni mata taghdab. Anasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ameletewa mtu mmoja ya mtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema Umar, uktuluhu, muweni. Kisha akasema kullu man sabba an-nabiyya au ahadan min anbiya'i llahi faqtuluhu, yoyote anayemtusi mtume au yoyote katika mitume, sawa ni Musa, sawa ni Isa, sawa ni Dhulkifli, sawa ni Zakaria, yoyote. Dini yetu yaheshimu mitume wote, haibagui Isa ni Wanasara, Musa ni Wayahudi, la, mitume wote lazima waheshimiwe. Ndio Umar asema si anayemtukana Mtume Muhammad tu, hata anayemtukana Isa yofaa uawe, hata anayemtukana Musa yofaa uawe. Kwa nini dini hii Waislamu isiwe ni dini ya haki? Sikia mmoja katika watu wa Amerika yosema maneno gani, nifunge khutba yangu. Anasema ya ayuhal muslimun, sikia kwa makini maneno haya ili mujue ya kuwa dini hii ya haki. Naeleza haya sisi Waislamu tuwe na thabat, na yule ambaye kwamba si Muislamu apate kujua ukweli ni gani. Anasema ya ayuhal muslimun innakum lan tastati'u an tusayiru al-gharba al-yawma la iqtisadiyya wala askariya wala siyasiya wala i'lamia. Enyi Waislamu, nyinyi hamuwaezi wa Amerika, hamuwaezi wote hao, kiuchumi, kimali, kimaendeleo, kinguvu, kisilaha, hamuwaezi. Kweli hatuwaezi. Lakini sikieni maneno ameyakamilisha vipi. Asema walakinnakum tastati'una an taj'alu hadha al-gharb al-mutakabbir al-mutaghatris al-musta'li Yajthu ala rukabihi amamakum bilislam. Lakini kinachoshangaza zaidi, hamuna uchumi mzuri, hamuna pesa, hamuna silaha, hamuna maendeleo, hamuna siasa, hamuna nguvu, lakini hawa wenye haya yote mnaweza wafanya wapige magoti mbele yenu na waslimu. Hii yajulisha kwamba dini hii si dini ya kiumbe, bali ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala sawfa tushriqu shamsukum bisamaihim yawman walaysa ba'da dhalika tadhubu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi'izzatika wa qudratika wa jabarutika wa kibriyaik an tantaqima mimman sakhira min nabiyyina wa man aqarrahu ala sukhriyatihi. Allahumma ij'alhu lis-sakhirina 'ibratan wa aya. Ya Jabbar ya Qawi ya Aziz ya Qahhar, anta hasbuna wa man kunta hasbah faqad kafaytah. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ya Rabbi fajma'na ma'an binabiyina fi jannatin tuthni 'uyun al-hussadi في جنة الفردوس فاكتبها لنا يا ذا الجلالة والعلا والسؤدد. وصل على خير البرايا محمد وأصحابه غر الميامين سلمي وأصحابه غر الميامين سلمي. وها أنا أطوي ما نشرت بساطه وأستغفر الله العظيم لزلتي، والحمد لله رب العالمين.